Taifa Stars Jumapili hii wana mchezo na Kenya kufuzu CHAN. Maandalizi motomoto katika kambi kule Mbweni na kikosi kinafanya mazoezi uwanja wa Boko Veterani.
Wachezaji wote wapo.
Wachezaji wote wapo isipokuwa wale wa Simba wangapi? Watano sijui wanne, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, sita. Wachezaji Simba ni wengi, sita wa Simba hawajafika, wanatarajiwa kufika leo au kesho. Hawa wako na timu yao Afrika Kusini. Ni wataje: ni kipa Aishi Manula, mabeki Gadiel Michael, Erasto Nyoni, Jonas Mkude kiungo, Hassan Dilunga kiungo na mshambuliaji John Bocco. Hawa wanatarajiwa kufika leo usiku ama kesho. Na kwa ujumla Ibrahim Hajibu ni mchezaji mwingine anayekamilisha.
Ajibu sijamsikia.
Unajua wachezaji wapya kutoka Yanga bado kidogo inachanganya kama Gadiel Michael na mwenyewe ushanielewa bwana. Hawa wameitwa Taifa Stars baada ya utumishi wao mzuri wakiwa Yanga, so bado wanabebwa na mafanikio yao ya Yanga kwenda ehe, lakini ni wapya wa Simba namna hiyo wanapasha misuli moto Boko Veterani, uwanja ambao uliipeleka Simba robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu uliopita.
Unaunasibisha na kule upande mwingine, na hapo ndo mambo yanaonekana.
Je, uwanja huu utatuvusha CHAN?
Kwa hiyo Hiyo rekodi ndo ambayo nadhani imeshawishi.
Na ni huu uwanja umetupeleka AFCON huu.
Huu ndo ambao una
Umetupeleka AFCON. Na ni huu ni uwanja ambao kipindi Yanga wanaongelea kwenye mafanikio walikuwa wanatumia Boko Veterani. Si unakumbuka?
Konda kusema.
Una namna huu uwanja. Maana wakati wanafanya mazoezi kama mama wanapika pika wanamwaga masuli kwako kule uwanjani wanamuona Boko.
Konda kusema.
Safi kabisa.
Kwa nasema mambo yanakuwa mazuri.
Bwana, mambo mazuri.